والصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله مني وإياكم من ذلك. Baada ya kumhimidi Mola wetu mtukufu na kumtakia sala na amani mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hakika maneno mazuri ni kitabu chake Allah azza wa jalla, na mwongozo mzuri ambao mwanadamu akiufuata hatopotea ni mwongozo wa mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na mambo yote kujianzia katika hii dini ni uzushi, na uzushi hakuna sehemu ambapo utamfikisha yule ambaye atakayezua katika dini isipokuwa utampoteza. Na mwanadamu akipotea, hakika mafikio yake ni katika moto wa Jahannam. Tumuombe Allah azza wa jalla atulinde na huo moto. Katika siku za nyuma, kwa wale ambao tulikuwa nao katika darsa zetu hapa msikitini, tukawa tumeanza kuyazungumzia miongoni mwa makusudio ya saumu, na kabla kabisa katika mwezi wa Shaaban tukasoma saumu, kuifasiri maana yake, kutaja miongoni mwa sharti, kutaja miongoni mwa nguzo, na wale ambao tulikuwa nao hakika tukawa tumefaidika mengi, na tukawa tumesema kwamba Allah azza wa jalla akitupatia taufiki kuingia katika mwezi mtukufu Ramadhani kama ilivyokuwa katika siku ya leo, tutaangalia kidogo tuingie katika elimu ya Qur'ani, katika hali ya kukumbushana na katika hali ya kusomeshana na katika hali ya kuhimizana miongoni mwa kitabu chake Allah azza wa jalla. Na hasa katika mwezi mtukufu Ramadhani, hakuna maneno bora ambayo wanadamu watasema, wataweza kuzungumza na kujadiliana baina yao kama kitabu cha Allah azza wa jalla. Kwa hivyo tukaonelea kwamba hasa tuchukue baadhi miongoni mwa aya katika Qur'ani tuweze kuzifasiri katika kiwango ambacho Allah azza wa jalla atakuwa ametuwezesha, na ili kwa wale ambao watakaosikiliza insha Allah hakika faida itapatikana kwa uwezo wake Allah azza wa jalla. Kwa hivyo tutaomba insha Allah tuwe na subira, maana saa zingine ilmu ya tafsiri inakuwa kuna ugumu kidogo katika pande mbili, katika upande wa kufikisha na katika pande wa wasikilizaji. Kwa hivyo inaomba sana tuombe alisti'ana, usaidizi kutoka kwa Allah azza wa jalla ili aweze kutupatia taufiki hiyo bimashiati llahi wa tawfiqihi. Na aya ambazo tulizozidhamiria na kuzikusudia kuzichukua ni aya za siyam, sawa, ili algharad isiende mbali, malengo yasiende mbali, ni ibada ya somo ambayo tumo ndanimo, na ili saa zingine maneno yasiwe mazito kwa wale ambao watakaosikiliza. Na aya zenyewe kuanzia katika Suratul Baqara aya 183 kwenda 184, 185, 186. Kama Allah atatuwezesha katika huu mwezi, hayo ndio ambayo yatakuwa yale ambayo tunazungumzia katika durusu zetu, na tukiona kama ni vigumu tutabidi tubadilishe, maana saa zingine huwa itakuwa twendi vizuri kama kutakuwa kuna ugumu katika hali ya upande wa wasikilizaji insha Allah. Fa ar-ra'yu yakunu indakum insha Allah. Tayib, Allah azza wa jalla akizungumzia katika aya 183 katika Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nadhani aya hii wengi tumeisikiliza na tumeisikia sana na tunaisoma sana. Kwa hivyo tutaanzia hapo mpaka pale ambapo tutakapoishia. Tumuombe Allah azza wa jalla atupatie taufiki na tuweze kutoka faida kwa yale ambayo wanachuoni watakuwa wametutajia na katika yale ambayo tutakayokuja kuyasikiliza insha Allah taala wa tawfiqihi. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu. Allah azza wa jalla ameanza aya hii kwa an-nida, harfu nida ambayo ni ya. Hii ya katika lugha ya Kiarabu ni herufi ambayo ikitumika ni herufi ya kumnadi mtu au kumwita mtu, sawa. Na mara nyingi huwa ikiwa inatumika kuna malengo fulani ambayo huwa Waarabu wenyewe wakasema kwamba itaenda katika huwa mara nyingi ikitumiwa ya kumwita mtu fulani, mara nyingi huwa Ni mwanadamu ambaye amezubaa, sawa. Sasa ukimwita ya fulani, ewe fulani, akisikia huyu wito inamfanya akae chonjo. Ndio akasema kwamba walihtimamu, na ili aweze kupea umuhimu maneno ambayo unakayokwenda kumwambia ayasikilize vizuri, baada ya kwamba umetumia uslubu wa ya. Sawa. Sasa yule ambaye amesikia huyu wito ya fulani, na Allah azza wa jalla katika Qur'ani huyu uslubu akawa ameutumia. Kwa hivyo ni uslubu ambayo Waarabu wanautumia katika hali ya kuwaita wenzao. Na kama tunavyofahamu, Qur'ani ni kitabu ambacho kimeteremka katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo huwa mara nyingi na Allah azza wa jalla katika Qur'ani tukufu hajaweka jambo lolote bure bure, isipokuwa kuna faida fulani ambayo itapatikana tu bila shaka. Na Qur'ani ni kitabu pekee ambacho kimetoka kwa Allah azza wa jalla katika lugha ya Kiarabu tu. Injili, Taurat, Zabur, Suhuf Ibrahim wa Musa, hivi vyote vimeteremka, havikuja katika lugha ya Kiarabu. Hapana. Qur'ani pekee ni kitabu ambacho kimetoka kwa Allah azza wa jalla ikaja katika lugha ya Kiarabu. Na hapa kuna siri kubwa sana. Qur'ani ambayo Allah azza wa jalla akaichagua na akaiteremsha katika lugha ya Kiarabu, mpaka akisema kwamba inna ja'alna lahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Sawa, inna anzalna lahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, na aya zingine ambazo zinafanana hivyo, akithibitisha kwamba hii Qur'ani tumemteremshia na tumempatia Muhammad katika lugha ya Kiarabu. Sawa, na Qur'ani ikaja kuwa ni muujiza pekee ambayo umebakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa, mitume wote ambao waliotangulia kumfata Mtume alayhi salatu wasalam kabla yake, wao miujiza yao iliondoka na wao wakawa wameondoka. Mpaka mshairi Ahmad Shauqi akisema kwamba katika mashairi yake ya kwamba akimsifu Mtume alayhi salatu wasalam akimwambia kwamba jitana biayati khaira munsarimi, akimsifu Mtume alayhi salatu wasalam, ewe Mtume, hakika wewe umetujia na aya ambazo au na miongoni mwa zile ambazo ushahidi Allah aliyokupatia, miujiza ambayo Allah aliyokupatia, umetujia na miujiza ambayo haiondoki. Sawa. Na hapa akasema wajitana bikitabin khaira munsarim, ukatujia na kitabu ambacho hakiondoki, yani kitabaki pale pale. Kullama tala almada, pindi ambapo muda utakapokuwa umeondoka. Qur'ani ina miaka imeteremka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini jududun itabaki kuwa ni mpya. Tuzayinuhunna al-itqu wal-jamala wal-qidami. Sawa, yule ambaye akisoma hii Qur'ani bado angali anasikia tu utamu wake. Kwa hivyo Qur'ani muujiza ambao Mtume alayhi salatu wasalam utabakia ila qiyamu saa. Na ni kitabu ambacho hakika Waislamu inafaa kije katika maisha yetu yote, katika zama zote, si katika Ramadhani tu, hapana, katika nyakati zote za Muislamu, katika maisha yako yote mpaka kufa, Qur'ani kiwe ni kitabu ambacho kinakuongoza, hasa hasa katika zama zetu hizi za leo ambazo mambo ambayo yanamzubaza Muislamu ni mengi sana. Simu tu hii, subhanallah, Muislamu anaweza kumaliza masaa mengi mengi sana yuko katika simu, yuachati, yafanya mambo mengi, lakini macho yake yanapita siku hajafungua Qur'ani aweze akasoma. Bali wengine wanachuoni wakaenda mbali wakisema kwamba zikipita siku tatu Muislamu hakufungua Qur'ani ati asome, basi huyo atakuwa katika watu ambao wamepata hasara. Na naam, wengi sana katika hizi zama zetu tumehasirika sana kwa kuacha kitabu cha Allah azza wa jalla. Na kesho ya Kiyama Mtume alayhi salatu wasalam atasimama na watu ambao kitabu cha Qur'ani wamekipuuza katika hali ya kukisoma, wamekupuuza katika hali ya kukifata, na wamekipuuza vile katika hali ya kukaa chini na kutanabah yale ambayo Allah azza wa jalla ameyazungumza. Kwa hivyo tulikuwa tunataja hii ya ayuhalladhina, huyu wito ambao umekuja katika Qur'ani tukufu na Allah azza wa jalla, wito ambao aliuita waaminifu ndani ya Qur'ani imekuja mara 89 katika Qur'ani nzima. Allah azza wa jalla akisema ya ayuhalladhina amanu, sawa, imekuja mara 89 marra fi al-Quran. Sawa, anawaita tu waaminifu, anawaita ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, imekuja. Na haya ni mambo makubwa na ya ahamu muhimu sana, mpaka baadhi ya wanachuoni kama wanachuoni Sheikh Abubakar Al-Jazari rahimahullah akatunga kitabu hasa akakiita Nidaatu Rahmani li ahli al-iman. Sawa, huyu ni Sheikh kubwa sana, alikuwa katika alizaliwa Algeria, akaenda mpaka akafika Madina kule, mpaka akawa na darsa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akafa Sheikh rahimahullah, Allah amrehemu. Wale ambao wamekwenda katika miaka ya nyuma kabisa wamemdiriki Sheikh huyu, alikuwa na darasa katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo akatunga kitabu hasa akakiita Nidaatu Rahman li ahli al-iman, wito wa Allah azza wa jalla kwa watu ambao wana imani. Akakusanya aya zote ambazo Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu, zote zikakusanywa, akatunga kitabu maalum ili anakaenda na anafasiri, ili wale ambao walioamini ambao ni mimi na wewe tuwe tunasikiza na tuwe tunapata faida katika yale ambayo Allah azza wa jalla aliyataja. Na ingine aina ya nida ambayo imetumika ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla amewaita wanadamu, ya ayuhan nas, enyi watu, enyi watu wote, ikiwa ni makafiri, ikiwa ni Waislamu, ikiwa ni watu ambao wana dini, wote Qur'ani vile vile imewanadi na ikawapatia ujumbe wao. Na hii imekuja ndani ya Qur'an 20 mara 20. Sawa. Nyingine ambayo imekuja katika wito wa Qur'ani tukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye vile vile Qur'ani Allah azza wa jalla amemwita wito, na wito ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliowitwa ndani ya Qur'ani tukufu mara 15. Na hizi mara 15 mara mbili Allah azza wa jalla akimwita Mtume alayhi salatu wasalam kwa njia ya ar-rusul au ar-risala, ya ayuha ar-rasul, mbili hizo mara 12, na zingine akaitwa Mtume alayhi salatu wasalam katika njia ya an-nubuwa, ya ayuha nabiyu. Kwa hivyo mbili ameitwa Mtume alayhi salatu wasalam ya ayuha rasul, zingine zote 13 akawa ameitwa ya ayuha nabiyu. Na katika Qur'ani nzima Allah azza wa jalla hakuwahi kumuita Mtume alayhi salatu wasalam kwa jina lake, hapana, isipokuwa likija jina la Mtume alayhi salatu wasalam itafuata sifa ya utume au sifa ya annabii. Na hayo ni miongoni mwa fadhila na karma ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alizopewa. Ingine mitume ndani ya Qur'an haikuwa hivyo, waitwa katika majina yao, ya Adam sukun anta wa zawjuka aljanna, ya Ibrahim, ya Musa, hivyo. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam yeye haikuwa hivyo. Ingine aina ya wito ambao umetumika ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla amemnadi mwanadamu, ewe mtu, ya ayuhal insan, ewe mtu, ewe binadamu. Hii kada katika Qur'an mara mbili, tukitenda katika juz amma, ya ayuhal insan ma kharraka bi rabbikal karim, ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqih. Sawa. Na nyingine ya mwisho ilikuja katika Qur'an, wale ambao katika wanadamu Allah azza wa jalla akawaita vile vile makafiri, ya ayuhalladhina kafaru, na imekuja moja katika suratu At-Tahrim. Kwa hivyo ni katika hali ya kuonesha umuhimu wa hii ibara, sawa, ambayo ni an-nida. Huwa ikija kuna ujumbe fulani ambao unao kusudiwa, kama tulivyosema Waarabu na wao wakasema kwamba ikitumika hii herufi ya nida, imma ni katika hali ya kutanabahisha yule ambaye anakwenda kupewa ujumbe asikilize vizuri. Na haya maneno wameyatoa katika vifua, wakatoa katika wale ambao walikuwa kabla yetu masalafu na salih. Na hapa ndipo ambapo pakapatikana ushahidi na pakapatikana somo hasa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud kama jaa fi sahih, akisema kwamba idha sami'ta qawla Allah ya ayyuhalladhina amanu, utakapokuwa umesikia ndani ya Qur'ani tukufu neno la Allah azza wa jalla akisema ya ayyuhalladhina amanu far'iha sam'ak, basi fungua vizuri masikio yako. Kila ukisoma Qur'ani ukipita katika aya Allah akisema ya ayyuhalladhina amanu, Abdullah ibn Mas'ud anakuambia kwamba basi hapo masikio yako yafungue vizuri, fa innahu, hakika khairun tu'maru bihi, imma Itakuwa kuna kheri ambayo Allah anakutaka akuamrishe wewe mwanadamu ambaye ni mu'min uitekeleze, au sharrun tunha anhu, au kuna shari fulani ambayo Allah anakutaka uachane nayo, uende mbali nayo. Ni hayo. Kwa hivyo utakapokuwa umefungua Qur'ani ukisoma ya ayyuhalladhina amanu, basi risala message ipo katika haya mambo mawili. Imma kuna jambo ambayo ni la kheri Allah anakuamrisha ulifanye, au kuna jambo ambalo Allah anataka uliache, anakukataza usilifanye. Kila ukifungua Qur'ani kusoma ya ayyuhalladhina amanu, basi hapo ndipo pako ujumbe, imma ni kheri ambayo unaamrisha uitekeleze, au ni shari ambao vile vile unaamrisha ufanye, uachane nayo na ujiepushe nayo. Kwa hivyo katika aya ambayo sisi tunaikusudia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam mpaka mwisho, takuja insha Allah na kuendelea kutizama ni yapi makusudio ambayo Allah azza wa jalla anakusudia kutumia uslubu katika Kiarabu na kutumia uslubu ambao Qur'ani ilivyotujia yemu. Tumuombe Allah azza wa jalla atupatie taufiki wa kuyafahamu maneno yake kama alivyoteremsha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.